Na wasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Walio kule haleluya, walio huku Bwana ni mwema na siku zote. Upande huu haleluya, asante. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunijalia kusimama mbele yenu mchana wa leo. Kwa majina ni Joelrum Mutisya Kilonzo kama mlivyosikia. Nashukuru pia kwa ajili ya mwaliko wa elder wa kanisa hili ambaye anaitwa Elder Morris Musau. Nashukuru Mungu akubariki kwa mwaliko. Nashukuru pia kwa ambassadors kuona ni vyema nialiko kupitia kwa elder. Nashukuru kwa ajili ya mchungaji Ochanda kwa sababu ya kukubali niwe katika district yako. Mungu akubariki. Nashukuru kwa watumishi wenzangu ambao wameona ni vyema waandamane pamoja nami ili tuweze kushiriki Sabato pamoja katika kanisa hili la Mbondoni Central. Nashukuru kwa ndugu na dada zangu ambao wamekubali kunileta mbele, Michael Wambua, Daniel, Ruth, Joyce, Jacob na hata Lucas ambaye anatisha sana katika story. Mungu awabariki. Na kila sehemu ambayo mmeshikilia Mungu azidi kuwazidishia neema. Naona hivi karibuni lugha itabadilika kabisa, iwe ni hiyo ya kutisha kabisa. Haya. Nashukuru kwa ajili yenu kuhudhuria na natumai tutabarikiwa pamoja. Ningependa tuombe ili tuanze, lakini kabla tujaomba, naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Mathayo 18:11. Nashukuru kwa wazee ambao pia tumefahamiana pale ndani kama mzee Caleb, Mungu akubariki. Nashukuru pia kwa elder wa district ambaye anaitwa Muthama. Naona amekaa karibu na pastor mkono wa kulia. Sana. Natamani pia kuketi mkono wa kulia wa kiti cha ukuu mbinguni. Nashukuru kwa wanakwaya ambao wa Mbondoni ni ambassadors, eh? Asante. Nashukuru kwa wimbo ya kwamba tutaingia mbinguni kwa shangwe na tutaimba huko, na naona vile wanatuonyesha vile tutaingia. Sijui kama tutaingia hivyo, lakini hata hivyo ningetamani kuingia huko na kuimba huo wimbo. Na kama tujajua huo wimbo, maandiko yanasema ni wimbo mpya, wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa nani? Wa mwana kondoo. Ningetamani kuimba wimbo huo, sijui wewe. Nashukuru pia kwa ajili ya wale ambao walileta wimbo wa Machakos Central, ambao walileta wimbo ya kwamba tunafaa kukesha na kuomba. Na Yesu aliambia wanafunzi wake, na hata akaacha ametuambia ya kwamba tukeshe na kufanya nini? Na kuomba. Na hivyo tunahitajika kukesha na kuomba. Umefika Mathayo 18:11. Wangapi wamefika? Matthew 18 verse 11. Nilikuwa nasema hivyo unapofika. Wangapi wamefika? Nione kwa ishara mkono. Nione kwa ishara mkono kwamba umefika. 18:11. Mathayo 18 na mstari wa 11. Nimeana mafika. Ni wangapi wamefika kwenye hilo fungu? Mathayo 18:11. Asante. Wangapi hawajaona hiyo fungu? Anasema mimi sijaona. Inua mkono tu na ukuwe mwaminifu. Useme sijaona. Ala, hata huku mbele huyu anasema hajaona. Nani mwingine? Mathayo 18:11. Ngapi hawajaona? Inua mkono kama hujaona. Kama hujaona, si inue mkono. Asante, inua mkono vizuri tu. Asante, asante, asante. Sawa. Nashukuru. Sasa basi hiyo Biblia kama ina mafungu mengine ni mzuri, ni mzuri. Lakini kuna Biblia mzuri zaidi ya hiyo yenye kuna mafungu yo. Uhakikishe umetafuta pia. Ukiwa na hiyo unakombea zote mbili. Ukiwa na hiyo pia unajua kuna Biblia nyingine ambayo ina mafungu yote na kuna yenye kuna mafungu yo. Maana kuna fungu unaweza tafuta katika Biblia ukose na unahitaji kuisoma. Kwa hivyo ni vizuri kuwa hata na versions nyingi za Biblia. Si ni kweli? Mtumishi, inasema nini?
Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea.
Sasa hiyo andiko likiondolewa ina maana ya kwamba Yesu kazi alikuja kufanya haitaeleweka. Yesu alikuja kukiokoa kilichopotea. Mimi na wewe tulikuwa tumepotea, na Yesu akaona ni vema Na ili aje kuokoa kile ambacho kimefanya nini? Kimepotea. Na hilo andiko ndio maana liko hapo, lakini Biblia zingine zinajaribu kuondoa. Naweza angalia kwa wakati wako pia Matendo ya Mitume 8:37 uone kama kweli hiyo fungu liko. Hiyo ni Matendo ya Mitume 8:37. Utaangalia pia kwa wakati wako. Sasa sawa. Nimeambiwa ni saa 6:10. Ningependa nisichukue muda wenu mrefu. Na naomba uhakikisha kwamba umefungua Biblia yako vizuri, na ili tuandamane pamoja katika maandiko tufaidike sisi wote. Mungu azungumze nasi masaa haya. Wewe kazi yako ni kuniombea na usifunge macho. Nipe Methali 6, nipe mstari wa 4 ili sasa tuombe tuweze kuanza. Methali 6 mstari wa 4. Anapofungua msomaji, niko na mke mmoja anaitwa Mary Nyambura. Niko na mtoto mmoja anaitwa Ruth kama huyu. Anaitwa Ruth Mwikali. Ruth Mwikali. Nimesikia kuna mama ameitwa Ellen Mutisya. Sasa kuitanishwa na jina Mutisya imenifanya nisisahau hiyo jina. Sawa. Sijui amehama ametoka hapa ameenda wapi. Oh, sawa, barikiwa. Nashukuru. Haya, mtumishi.
Inasema, usiache macho yako kupata usingizi,
Na iseme. Maandiko yanasema usiache macho yako kupata usingizi,
wala kope za macho yako kusinzia.
Kwa hivyo usilale. Ukubali kabisa usilale. Tunaomba. Baba yetu ishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kuona ni vema unene pamoja nasi mchana wa leo. Nitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Yesu, kanene ndani yangu. Nena na watoto wako ukinena pamoja nami. Tuandani kwa ajili ya ufalme wako, maana kusudi lako ni kwamba dunia mzima tukaokolewe. Uwe pamoja nasi katika ibada, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Wapendwa, ninawakaribisha na ili kwamba Mungu azungumze nasi. Topic yetu tunaangalia the remedy for man's heart, yani ndawa ya moyo wa mwanadamu. Tunaangalia ndawa ya nini? Ya moyo wa mwanadamu, ndawa ya ngoo ya mundu, ndawa ya moyo wa mwanadamu, remedy for man's heart ndio topic yetu. Nataka tuanze kitabu cha Yeremia 17 ya kwamba mioyo kama inahitaji dawa, ama moyo wa mwanadamu kama unahitaji dawa, ina maana ya kwamba moyo wa mwanadamu unaweza kuwa na shida, unaweza kuwa ni mgonjwa. Sasa tunaangalia, je, moyo wa mwanadamu unaweza kuwa mgonjwa ndio uweze kuhitaji dawa? Na kama ni mgonjwa moyo wa mwanadamu, je, ni dawa gani ambao moyo huo unahitaji? Nipe kitabu hicho Yeremia 17, nipe kenda na iseme.
Inasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Maandiko yanasema moyo huwa mdanganyifu kuliko nini? Vitu vyote. Malizia
una ugonjwa wa kufisha
tena, maandiko yanasema uko na ugonjwa nini? Wa kuficha. Kwa hivyo ina maana ya kwamba moyo ni mgonjwa. Maandiko yanasema moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
vyote.
Natumai umesikia mtu akisema ati kanisa ni moyo wako. Sasa kanisa haiwezi kuwa moyo kama iko hivyo. Kama moyo wa mwanadamu uko hivyo, hauwezi kuwa kanisa. Kwa hivyo moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena uko na ugonjwa wa kufisha. Maandiko yanasema. Na hivyo kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote na uko na ugonjwa wa kuficha, ina maana ya kwamba unahitaji dawa. Na ukiangalia mstari wake ni wa 10, msomaji.
Inasema, mimi Bwana nauchunguza moyo,
Ndiyo. Sasa maandiko yakimalizia mstari wa 9 inauliza ni nani aweza kujua moyo wa mwanadamu? Na ukisoma mstari wa 10 inasema mimi Bwana nafanya nini?
nauchunguza moyo.
Nauchunguza moyo. Kwa hivyo nani anachunguza moyo wa mwanadamu? Ni Bwana. Bwana alipoanza kuchunguza moyo wa mwanadamu, moyo wangu pamoja na moyo wako, nini aliona ndani yake? Akajua hiki kinaharibu moyo wa mwanadamu. Nipe kitabu cha Marko 7 na unipe mstari wake ni wa 21. Marko 7 nipe 21, msomaji.
Marko 7:21.
Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena uko na ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Sasa kwa sababu Bwana anachunguza moyo na anajua shida ya moyo, basi baada ya kujua shida ya moyo, huyo Bwana ndiye Atakayetokea na dawa ya moyo huo, maana Bwana ndiye anayechunguza moyo na kuelewa moyo wa mwanadamu, na akapata kuelewa ya kwamba moyo ni mgonjwa, moyo uko na ugonjwa wa kufisha. Na hivyo kama vile daktari ndiye anaye examine ama anayechunguza mgonjwa, anajua ni wapi kuna shida ili amtibu. Hata Yesu aliye Bwana wetu na aliye daktari mkuu alipochunguza moyo wa mwanadamu akaona moyo wa mwanadamu uko na nini? Ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Tena uko na nini? Uko na ugonjwa wa kufisha. Sasa huu ugonjwa wa kufisha, Yesu alipochunguza moyo aliona shida iko wapi? Nipe andiko inasema,
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu
Yesu akasema, kitabu cha Marko 7 na mstari 21, Marko anasema kwa maana ndani ya mioyo ya nani? Ya wanadamu. Malizia
hutoka mawazo mabaya,
point number 1. Kuna shida ama dalili ya ugonjwa ulio ndani ya moyo wa mwanadamu. Na dalili ya kwanza maandiko anasema ni nini? Ni mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Point number 1. Point number 2.
uasherati,
Hebu angalia, baada ya mawazo mabaya maandiko anasema uasherati uko ndani ya moyo. Kwa hivyo hili msichana na kijana ambaye hajaoa hajaolewa anaamua kufanya tendo la ndoa, shida si kitendo chenyewe, shida inaanza wapi? Ndani ya moyo. Moyo wa msichana, moyo wa kijana uko na shida, uko na shida. Yesu akasema hiyo ni dalili ya ugonjwa, iko ndani ya moyo na inahitaji matibabu, inahitaji dawa. Uasherati. Uasherati ni kijana hajaoa anafanya tendo la ndoa, kijana hajaolewa anafanya tendo la ndoa, anafanya uasherati. Na kama kuna dhambi Biblia imesema katika Biblia watu waikimbie, ni hiyo ya uasherati. Maana dhambi zote zingine ni nje ya mwili, lakini dhambi ya uasherati ni ndani ya nini? Ya mwili. Hiyo ni kitabu cha Wakorintho natumaini wa pili 6. Utaenda kuangalia ni fungu gani katika Wakorintho wa pili 6, Wakorintho wa kwanza 6, samahani. Na hivyo wapendwa, hili kijana ende afanye uasherati, shida ni moyo. Shida inaanza wapi? Ndani ya moyo. Moyo ukipata matibabu, basi kijana hatafanya uasherati. Na hiyo ndio kitu ambacho kimesumbua vijana wengi hata siku ya leo, uasherati. Endelea kusoma msomaji.
wivi,
Wivi. Wivi kwa lugha nyingine ni wizi. Lucas. Ni wizi. Yaani ili mtu aende aibe, wizi inaanza wapi? Ndani ya moyo wa nani? Wake, ama moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo ili mtu aende aibe, si kitendo chenyewe cha kwenda kuiba, bali inaanza ndani ya moyo ili msukume aende akaibe. Ili uamue kunyang'anya mtu shamba lake, inaanza ndani ya moyo. Moyo ndio uko na shida. Ukiwa sawa moyo, hautanyang'anya mtu shamba yake. Wizi inaanza ndani ya moyo. Maandiko ya kusema msomaji, uuaji.
uuaji,
Ili uende ukaue, shida inaanza ndani ya moyo. Na ndio maana kitabu cha Yohana wa kwanza 3 na mstari wake wa 15. Yohana wa kwanza 3:15. Usiende huko, wewe tulia pale. Hao wengine wanaweza fungua waangalie na alafu rudi mahali ulikuwa. Kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wake wa 15, kila achukiaye ndugu yake ni nini? Ni muuaji, wala muuaji ana uzima milele ukikaa ndani yake. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ili ufikie mahali pa kuua, unaanza na chuki ndani ya nini? Ndani ya moyo. Kwa hivyo Mungu anapokuangalia anaona uko na chuki ndani ya moyo wako, anajua moyo wako uko na shida, moyo wako ni mgonjwa, na hivyo unahitaji dawa mzee. Mami, moyo uko na shida na chuki inaanza ndani ya nini? Ya moyo. Na hivyo wakati unachukia, Mungu anakuhesabu ni muua. Hauhitaji hata kuchukua kisu ili undunge mtu akufe. Hauhitaji kuroga mtu, Brother Morris, ili akufe, ili Mungu akuhesabu ni muuaji. Chuki tu peke yake Mungu anakuhesabu ni muuaji. Mungu anakuhesabu ya kwamba wewe ni muuaji, maana uuaji unaanza ndani ya moyo na inaanza na chuki ambacho ama chuki ambacho kiko ndani ya mioyo yetu. Mungu anasema hiyo ni dalili ya ugonjwa na inahitaji dawa. Hiyo dalili hiyo iondoke. Lazima kwanza ugonjwa uondolewe ndani ya moyo, hili dalili isionekane. Kwa hivyo chuki, maana ukiangalia katika maandiko Yesu alisema katika kitabu ni kile cha Mathayo 5:48 akasema, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi na kuwatenda nini? Mema. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wacha hata kuchukia mtu wa imani moja na wewe, wacha kuchukia hata kuchukia jirani yako, ama kuchukia hata ndugu yako wa imani moja na wewe, dada yako imani moja na wewe, wacha ita hivyo. Maandiko anasema hata adui yako, hata mtu ambaye anakutendea maovu, Mungu anasema umpende na umtendee mema, ili mpate kuwa wana baba yenu aliye wapi? Mbinguni. Kwa hivyo ina maana ya kwamba kama tunachukia hata adui zetu, ina maana ya kwamba sisi baba yetu si wa mbinguni. Baba yetu nani? Oh, kumbe mnajua baba yetu atakuwa ni shetani, si Mungu wa mbinguni. Kwa nini? Maana Yohana 8:44 maandiko yanasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yalikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, maana hamna hiyo kweli ndani yake. Tena asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe. Asante, barikiwa. Kwa hivyo ina maana ya kwamba chuki inaanza ndani ya moyo. Mungu anakuhesabu ni muuaji, na aliye muuaji ni nani? Ni shetani. Na hivyo tutakuwa watoto wa shetani badala ya kuwa watoto wa baba yenu ama baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Maana baba yetu wa mbinguni amejaa upendo, na hivyo mioyo yetu ikiwa na chuki, ina maana ya kwamba inahitaji dawa ili moyo itibiwe, iweze kuwa kama moyo wa Mungu wetu aliyejawa na nini? Na upendo. Ndiyo maandiko yanasema Mungu anaonyesha mvua waovu na wema, anawaangazia jua lake waovu na wema. Ina maana ya kwamba Mungu amejaa upendo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake ni wa 3 hata wa 4. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 3 hata mstari wake ni wa 4. Maandiko kumbuki ilisema ya kwamba usilale wala usiache macho yako kupata usingizi ama kope za macho yako kijana. Asante. Kwa hivyo Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake ni wa 3 mpaka mstari wa 4, maandiko yanatuonyesha kwamba hili ni zuri nalo la kubalika mbele ya Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na wapate kujua aliyo. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu upendo wake ni mwingi kiasi ya kwamba angependa hata yule ambaye ni mtu mbaya kabisa, angependa Mungu angependa huyo mtu aokolewe. Kwa hivyo tabia ya Mungu ni upendo, lakini moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, uko na ugonjwa wa kufisha kiasi ya kwamba unapata mwanadamu moyo wake anaamua hataki kuona mtu fulani, hataki kuona mtu fulani, haezi kuongea na mtu fulani hata wa imani moja na yeye. Kwa nini? Shida ni moyo. Rudi katika Biblia mahali uko nasoma msomaji. Tunaendelea kitabu cha Marko 7:21, maandiko yanaenda kusema,
Uzinzi.
angalia, uzinzi ni mama ama mwanamke ameolewa anaenda nje ya ndoa yake, mzee ameoa anaenda nje ya ndoa yake. Hiyo ndio inaitwa uzinzi. Na ili mwanaume aamue kuacha mke wake ambaye alikuwa anamuita majina rahisi rahisi, sweetie, lollipop, yani alikuwa anamuita majina rahisi rahisi. Sasa ikafika mahali, kwa sababu alikuwa anamuita majina hayo rahisi rahisi, inafika mahali anaanza kumdharau, anaamua kwenda nje ya nyumba yake na anaenda kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwingine badala ya mke wake, kwa sababu ya kumuita majina kubwa kubwa kama transformer, kisima mafuta. Sasa angalia wapendwa, shida hili mama aamue kuacha mume wake na aamue kwenda nje ya ndoa yake, shida ni moyo.
Ili mwanamke amue kuacha mume wake na aone mume wake hafai, na wakati alikuwa anaongeleshwa na mume wake wakichumbiana, akichora mpaka chini, akiitikia kila kitu, akiambiwa hii anasema ndio, akiambiwa hii. Sasa saa hii unaona huyo mwanaume hafai, hata unashindwa kumtii, wakati maandiko anasema wake watii waume zao kama kumtii Bwana wetu nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba unafaa kutii huyo mwanaume sana sana kama ni wa imani, unafaa kumtii kama kutii nani? Yesu. Maandiko yanasema hivyo, si mimi nilisema. Hiyo ni Waefeso 5 na ukianzia mstari wa 22 na hata 23. Na hivyo wapendwa, hili mwanamke aende nje ya ndoa, hili mwanaume aende nje ya ndoa, wapendwa, ni shida iko ndani ya moyo wa mwanadamu. Shida iko ndani ya moyo. Msomaji, twende.
Nipo. Tamaa mbaya,
Angalia, tamaa mbaya inaanza wapi? Ndani ya moyo wa mwanadamu. Malizia.
ukorofi,
Na ukorofi. Hili uone mama amechukua leso, amerushia hapa, amerushia hapa, na amejifunga ingine, na ameshika kiuno, akorofishana mtu. Shida ni moyo. Endelea kusoma msomaji.
hila,
Ila, yani unajua yani ndani ya moyo wa mwanadamu imejaa ila, yani ujanja ujanja, mpaka kuna wengine ambao wanataka kupata mali na fedha na vitu kama hivyo kwa njia ya ujanja. Kumbe inaanza ndani ya moyo. Ila, ila, ila. Malizia msomaji.
ufisadi,
Ufisadi, toa kitu kidogo, leta kitu kidogo. Ufisadi unaanza ndani ya nini? Ndani ya moyo, ndani ya moyo. Unajua tumeishi katika ulimwengu ambao watu wamefikia mahali pa kudhania, hata watu wa kanisa, hata watu wa Mungu wamefikia mahali pa kudhania kwamba hata ukiwa na gari ama ukiwa na pikipiki huwezi kutembea kwa barabara bila kutoa hongo. Nakumbuka mtumishi mwingine mwenzangu akiniambia siku nyingine gari yake alikuwa amepeana ili ikafanye kazi ya Uber, na jamaa mmoja mwenye alikuwa amepea gari akawa ameshikwa na polisi. Sasa akapigia mtumishi mwenye gari akamwambia nimeshikwa na ninahitajika pesa fulani. Akamwambia wewe elewana na yeye akusamee, asipokusamea akiamua kupeleke ndani kubali. Na hivyo ndio ilifanyika. Akakubali, akapelekwa wapi? Ndani. Alipopelekwa ndani, judge kusoma mashtaka, jamaa anakubali, anaambiwa enda, nimekusamehe. Kwa sababu gani? Aliamini nani? Mungu wa mbinguni. Na by the way, alipotoka alipata hata pesa mingi, alifanya kazi akapata pesa mingi kuliko hata siku zingine. Sasa watu wengi tumekosa kuamini Mungu, tukafikiria kwamba tunaweza kujitetea, tukakosa kukubali ya kwamba Mungu atutetee katika maisha haya. Ndio maana watu wengi wanafikiria kana kwamba bila kupeana hongo hawezi kupata kazi, wala bila kupeana hongo hawezi, mtoto wake hawezi kupata mahali pazuri katika shule za dunia hii. Yesu akasema utafuteni ufalme wa mbinguni kwanza na haki yake yote, nayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Na hivyo katika maisha haya tunahitaji kuwa waaminifu, lakini maana shida iko na moyo, inahitaji dawa. Shida iko ndani ya moyo ya kutokumwamini Mungu kiasi ya kwamba unaamua hata katika masuala madogo unatoa hongo, masuala madogo unataka hongo. Hata baadhi ya watu wa Mungu tunataka kupewa kitu kidogo ili tusaidie mtu fulani katika jambo fulani. Msomaji,
kijicho,
kinjicho, yani kwa uonei mwingine vizuri. Yani mzee amechaguliwa, unasema huyu mzee kwani ndiye atashindanga akichaguliwa mzee wa kanisa? Maandiko anasema ndugu asiye na cheo na afurahi, maana ametukuzwa. Sasa inakuwaje na ili kwamba watu wawe na kijicho? Ni kwa sababu shida iko ndani ya moyo. Huoni mwingine vizuri, kwa sababu mwingine ako na mali kukuliko, au muonei vizuri, kwa sababu mwingine Ako na watoto na wewe unamuonea vibaya. Je, hivi vitu vyote havitoki kwa Mungu? Na kama umepungukiwa, uhitaji kurudi kwa Mungu na kumwambia Mungu, nataka hiki, na Mungu atakupatia, na atakupatia kile ambacho kinastahili katika maisha haya. Na la muhimu sana ni maisha ya ufalme gani? Wa mbinguni. Haya mengine ni maisha tunapita tu, maana ukipata ulimwengu wote na hatimaye ufanye nini? Upoteze maisha yako, itakufaidi nini? Yesu akauliza. Mtumishi,
Matukano,
matukano. Wewe umeijua ya kwamba wacha hata kutusi mtu mwingine, haufai hata kutukana mtoto wako. Unajua mama mwingine akawa anakimbiza mtoto wake na akamkimbiza sana, akitaka kumchapa, akaona mtoto ashikiki, akaamua kumwambia kwenda huko ng'ombe hii. Unajua mtoto akasimama akaangalia mama yake, akamwambia mami, mimi si ng'ombe, mimi ni ndama. Sasa kama mtoto ni ndama na mama, oh, asante.
ng'ombe,
Sasa angalia, Yesu akasema ujinga umefichwa ndani ya moyo wa nani? Wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafanya nini? Itaufukuzia mbali. Kwa hivyo mtoto, Yesu alisema kiboko inahitajika, si matusi. Na hata kuna wakati mwingine nafika ushauri unahitajika, si saa zote kiboko. Kwa hivyo ujinga uko ndani ya moyo wa mtoto na fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Hiyo ni Methali 22 mstari wa 6. Methali 22:6. Kwa hivyo sisi hatujaambiwa tutukanane, maana matukano si ya Mungu. Lakini shida ni ndani ya moyo wa mwanadamu, maana kutoka ndani ya moyo wa mwanadamu kuko na matukano. Mpaka kuna watu ambao wanaona kutusiana si shida kwao, wamechukua kama mazoea. Msomaji, kiburi.
kiburi,
Kabla ya kuanguka nini kinatangulia? Kiburi kinatangulia. Yesu akasema hivyo katika kitabu cha Methali ya kwamba kabla ya kuanguka nini kinatangulia? Kiburi, hali ya kujiinua. Shetani ili afukuzwe kutoka mbinguni alikuwa na hali ya umimi, kujiinua. Mimi, mimi, nitafanya, nitafanya, nitafanya. Ni yeye. Hakuna mahali Mungu anaingilia. Na ndivyo wengi walivyo wanadamu, maana shida iko ndani ya moyo, mtu kusema ni mimi, ni mimi, ni mimi. Mpaka hata kanisa kama hili, umejenga kanisa mzuri. Sasa angalia, kwa sababu ulitoa mabati mengi ya hii kanisa, unaamua kusema ya kwamba hii kanisa ni sisi tulijenga, ama ni mimi nilijenga, mimi ndio nilitoa mabati mingi. Nani alikubariki niyo mabati? Nani alikupatia uwezo wa kupata mabati? Nani alikupatia uhai ili upate mabati? Nani alikupatia nguvu? Sasa unajisifia nini? Maandiko yanasema ya kwamba ndani ya moyo wa mwanadamu umejaa nini? Kiburi na kujiinua. Maandiko yanasema katika kitabu ni kile cha Yeremia 9 na mstari wa 23, Yeremia 9:23, ya kwamba mtu asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, na tajiri asijisifu kwa sababu ya nini? Ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu ananijua mimi Mungu, kwamba ni mimi ninaye hukumu katika haki. Kwa hivyo wapendwa, mambo ya kujiinua na kujaa na kiburi na hata kujisifia, hiyo haitokani na Mungu, inatokana na yule mwovu Ibilisi, maana yeye ndiye alijisifu na kujiinua na kujaa na kiburi, kulingana na kile kitabu cha Isaya 14 mstari wake wa 12 mpaka 14. Akasema ni, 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 yani ni yeye. Inaanza ndani ya moyo. Msomaji, asante.
upumbavu,
Hata upumbavu iko ndani ya moyo tu. Sasa hapa ndio kuna hatari kubwa ya upumbavu. Unaona hiyo pointi ya mwisho, upumbavu. Unakumbuka katika mfano wa Yesu ambao alipeana wa Mathayo 20. Na nashangaa kwa nini alimalizia na hiyo upumbavu. Unakumbuka Mathayo Natumaini 22. Ni 22, 25, samahani. Mathayo 25. Yesu akapeana mfano wanawali ngapi? Wanawali 10, bikira 10. Watano walikuwa werevu ama wenye busara, watano walikuwa wapumbavu. Wapumbavu. Hao ambao ni wapumbavu, nini walikuwa wamekosa? Ni mafuta. Walikuwa na taa, walikuwa na taa mikononi mwao, lakini hawakuwa na nini? Na akiba ya nini? Ya mafuta. Walikuwa na neno la Mungu. Zaburi, mzee ambaye amekaribia kinanda, angalia mzee mwenzako, barikiwa. Katika kitabu ni kile cha Zaburi 119 mstari wa 105, bali kanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hivyo neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni taa. Sasa wale werevu na wapumbavu, wenye hekima ama wenye busara na wale wapumbavu, wote walikuwa na nini? Na taa. Lakini ilionekana kikundi kingine ambacho hakikuwa na mafuta. One group was destitute of the oil. Mafuta hayo yakiwa ni Roho wa Mungu anayetengeneza tabia ya watu wa Mungu. Lakini hebu angalia, ukiangalia katika kitabu ni kile cha Mathayo 7 na ukianza mstari wake wa 23 mpaka mstari wa 26 utagundua ya kwamba Yesu pia alipeana mfano wa vikundi viwili vya watu. Akasema kuna kikundi kimoja cha watu wenye hekima wanaosikia neno la Mungu na kufanya nini? Na kulishika. Wanafanishwa na mtu mwenye hekima ambaye amejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mwamba. Mvua ikanyesha, gharika ikaja, mafuriko yakaja, yakaipiga ile nyumba na ikuanguka. Kwa sababu gani? Ilikuwa imejengwa juu ya nini? Ya mwamba. Na huo mwamba ni nani? Ni Kristo Yesu. Mwamba ni Yesu. Wamejenga imani yao katika the solid rock of the word of God. Yaani wamejenga juu ya mwamba wa neno lililo imara la nani? La Mungu. Maana Yesu pia anafananishwa na neno, na neno linamshuhudia Yesu. Wale ambao wanasikia neno la Mungu na kulishika wanafananishwa na watu wenye hekima. Lakini wapumbavu, watu wanaosikia neno la Mungu wasifanye nini? Wasilishike. Wanafananishwa na mtu mpumbavu ambaye amejenga juu nyumba yake juu ya nini? Ya changarawe ama juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba, ile nyumba nayo ikaanguka, na anguko lake likawa kubwa mno. Hivi ina maana ya kwamba ili tusikuwe miongoni mwa wapumbavu, tunafaa kuwa miongoni mwa wale ambao wanasikia neno la Mungu na kufanya nini? Na kulishika. Si kusikia tu peke yake, si kusikia tu peke yake. Na hapa ndio kuna hatari kubwa ya kupatikana tukiwa na upumbavu ndani ya mioyo yetu, na moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, tena uko na ugonjwa wa kufisha. Na kwa sababu ya ugonjwa huo ndio maana inafika mahali tunasikia neno la Mungu tunakataa kulishika, tunakataa kabisa, tunasema ndio nimesikia hivi, lakini si hivyo. Tunapinga mpaka neno la Mungu. Kwa sababu gani? Shida iko ndani ya moyo. Kile kinafanya dada, kile kinafanya dada, ni mimi nahubiri, kile kinafanya tusishike neno la Mungu ni ndani ya moyo. Mami, ukiwa na swali utaniuliza, maana ni mimi naongea huku mbele. Barikiwe. Asante. Ukiwa na swali utaniona, utaniuliza. Ama saa 8 tutakuwa na maswali kama pastor na elders, kama tutakuwa na Bible study saa 8 utaniuliza maswali. Kwa hivyo shida ni moyo. Moyo ndio uko na shida, ili tukatae kushika neno la Mungu jinsi ilivyo. A plain thus says the Lord. Kila kitu maswatwa kwata ndeto ya Ngai ni utumanu zini wa ngozi.
Moyo uko na dalili moja ya ugonjwa inaitwa upumbavu. Nipe quotation moja ambayo nataka tusome. Niko karibu kumaliza na namaliza kwa kuonyesha dawa ni nini na dawa inatoka wapi. Nipe kitabu ambacho kinaitwa Spiritual Gifts Volume 2. Nipe page 283 paragraph 3. Anaposoma naomba usikie point hii. Unajua mara mingi tumesikiza neno la Mungu tangu kuamini, lakini mara mingi tumechezea mpaka neno la Mungu, mpaka Mungu akisema usishuke nywele, unaamua hiyo fungu sijaelewa kama inamaanisha tusishuke. Hai, mhubiri umekuja sana. Ulikuwa unaenda vizuri, lakini sasa mahali umeanza kupitia. Nipe Timotheo wa kwanza 2:9 msomaji. Nataka kuonyesha mfano vile tunasikia la Mungu tusishike.
Timotheo wa kwanza
Hebu angalia Timotheo wa kwanza 2:9 msomaji, alafu sasa nipe hiyo quotation.
inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Twende. Angalia, Mungu alijua wanawake wako na shida na watakuwa na shida kipindi cha mchana duniani, hata ingawa wanaume pia wametokea kwa na shida zao. Anafungia suruali hapa, anakaa ni kama amefunga pampas akitembea. Sasa hebu angalia, Mungu akasema vivyo hivyo wanawake. Tunasoma Timotheo wa kwanza mzee, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9. First Timothy chapter 2 verse 9. Timotheo wa mbere ile na msoa wa 9, msomaji.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri
Yaani mavazi ya kujifunika uchi vizuri inaitwa modesty,
pamoja na adabu nzuri,
Pamoja na adabu nzuri. Kwa hivyo ina maana ya kwamba mwanamke anaweza vaa, ukimwangalia uone kana kwamba hajavaa kwa adabu. Kwa hivyo maandiko anasema na wavae kwa nini? Kwa adabu nzuri.
adabu
Kwa hivyo ina maana ya kwamba kuna kuvaa ambako hakuna adabu. Wanawake wanaanza wasichana wadogo mpaka mama mzee, wote ni wanawake. Kwa hivyo si wewe uvae vizuri kama mwanamke, mama, na mtoto wako ambaye pia ni mwanamke unamvalisha vibaya. Maandiko amesema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa nini? Kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri.
nzuri
Kwa hivyo inafaa kuhakikisha hata mama unaangalia mtoto wako kama amevaa kwa adabu. Hata ingawa siku ya leo wamama saa zingine tunalemewa na kulea watoto wetu kwa njia ambayo inafaa. Mlee mtoto kwa njia impasayo, naye atakapokuwa mtu mzima atafanya nini? Hataisahau. Naamini neno la Mungu ni kweli na ni amina. Ukiona mtoto wako kuna mahali anaendi sawa, ina maana ya kwamba kuna mahali ulilegea kama mzazi. Najua saa zingine tunakuwa wakali kwa watoto wa kwanza, wa pili tunaanza kulegea. Katika ulegevu huo mtoto anaingia katika hali hatari. Hebu angalia, maandiko yanasema ya kwamba vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri
na moyo wa kiasi.
na moyo wa kiasi, si moyo uliojawa na tamaa ya fashions. Najua kama kuna kitu ambacho kitaharibu watu wengi ni fashions. Kama umesikia kitabu kinaitwa Pambano Kuu ama Great Controversy, nataka uende usome ukurasa wa 491 na ubeti wake wa pili, uone ya kwamba ni wakati wewe unaendelea kujibondoa na kuangalia mambo ya fashion, ndipo inawezekana jina lako linapitia katika rekodi ya mbinguni, unapimwa katika mizani na unapatikana kwamba umepungua. Kwa hivyo jiangalie sana na tujiangalie sana jinsi tunavyovaa, tusiwe tunavaa kama wapumbavu, watu ambao hawataki kukubali kutii nini? Kutii neno la nani? La Mungu.
Mungu.
Ni Mungu ndiye alitumia hiyo lugha ya mtu anayesikia neno la Mungu asifanye nini? Asishike. Malizia andiko.
Si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Ati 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 ati, tulia hapo. Sasa hiyo andiko haihitaji uende ufanye PhD ama ufanye masters ama ukuwe na degree ili uweze kuelewa. Si kwa kushuka nywele inamaanisha si ni kukanusha kitenzi ambacho kiko hapo mbele. Kiingereza inasema not with braided hair, kwa wale ambao wanaelewa lugha hiyo ya Kimombo. Wale ambao wanaelewa Kikamba, tina nzwi mbokodhe, tina nzwi mbokodhe. Mungu amekataa, amesema si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele.
Nywele.
Na kama amesema si kwa kushuka nywele, na inamaanisha sasa si kwa kushuka nywele, inamaanisha hata ile yako hakuna mahali imesema ushuke. Na kama si kwa kushuka nywele, na ile ambayo unaongezea, unaona Mungu ni kama anakubali ya kuongezea. Sasa wengi tumesikia hiyo fungu tangu kuamini, tumeisikia na tukalipuuza, tukasema imaanishi hivyo. Kwa nini? Kwa maana tunakataa Roho wa Mungu kutufundisha, na hivyo tunahesabiwa miongoni mwa wapumbavu ambao wana mafuta. Point number 2, tunafananishwa na wapumbavu ambao wanasikia neno la Mungu wasifanye nini? Wasishike. Lakini nashukuru watu wa district hii ya Machakos University ya kwamba hawajaisikia andiko kama hiyo, lakini wamesikia leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Nyinyi ni watu wazuri. Nipe quotation hiyo, alafu nikuonyeshe ndawa nimalize. Namaliza na mafungu machache. Nipe andiko quotation hiyo inasema.
Ubeti wa tatu.
Wale ambao wanasoma Roho Nabii, na naona watu wengi wako na simu kubwa kubwa tu kama hii. Uweke Ellen G. White Estate, itakusaidia kuelewa hata Biblia zaidi. Nipe, tunasoma Select Messages. Barikiwa Pastor. Select Message, tunasoma Spiritual Gifts Volume 2 page 283 paragraph 3.
Spiritual gift.
Alafu tutasoma page 284 paragraph 1, paragraph 2, sorry. Haya, twende.
Sins exist in the church that God hates,
Dhambi ziko ndani ya kanisa ambazo Mungu anachukia,
but they are scarcely touched for fear of making enemies.
lakini watu wanakosa kuzitaja ama zinatajwa kwa hazitajwi sana kwa sababu watu wanaogopa kutengeneza uadui ama kuwa na uadui na watu. Tuende.
Opposition has risen in the church
Yaani upinzani umeinuka ndani ya kanisa
to the plain testimony.
kwa ushuhuda ulio wazi. Twende.
Some will not bear it.
Wengi hawatakubaliana naye.
They wish smooth things spoken unto them.
Wanataka mambo yaliyo laini yanayozungumzwa kwa hawataki mambo yaliyo wazi. Twende.
And if the wrongs of individuals are touched,
Na kama dhambi ama makosa ya watu yanatajwa,
they complain of severity
yaani wanaanza ku complain. Wanaanza kusema huyu jamaa anaingilia watu vikali. Twende.
and sympathize with those in the wrong.
Na wanaanza wale ambao wako katika makosa wanawaambia huyo mhubiri wachana na yeye ajielewe. Twende.
As Ahab inquired of Elijah,
Kama ilivyo wakati wa Ahabu na Elijah vile ilivyokuwa. Elijah
"Art thou he that troubleth Israel?"
Ahabu alikubaliana na wale ambao wanatenda maovu, Elijah akaonekana hafai. Akasema wewe ndio unasumbua watu. Twende.
Inasema, they are ready to look upon with suspicion and doubt upon those who bear the plain testimony.
Endelea. Wale ambao wanahubiri ukweli ulio wazi wanaanza kuangaliwa na macho mengine. Twende.
And like Ahab overlooked the wrong which made it necessary for reproof and rebuke.
Na kama Ahabu wanaamua sione ile dhambi ama wajifanye hiyo dhambi wajaiona, ama dhambi za watu hazitaki kuonekana, kama vile Ahabu alipofanya kwa wana wa Israeli. Twende.
When the church departs from God,
Wakati kanisa linaanza kuacha Mungu,
they despise the plain testimony
wanaanza kukataa shuhuda zilizo wazi.
and complain of severity and harshness.
Na wanaanza kusema yeye hao watu, huyo mtu ni mkali sana, anakemea dhambi vikali na si vizuri. Twende.
It is a sad evidence of the lukewarm state of the church.
Yaani hiyo ni hatari. Hiyo ni hatari. Ni hali mbaya ya ufugufugu. Sasa ruka uende page 284 paragraph 2 inasema
Preachers should have no scruples to preach the truth as it is found in God's word.
yani wahubiri hawafai kuwa hata na shaka wanapopeana ujumbe ulio kweli ama ulio wazi wa neno la Mungu.
Let the truth cut.
Wacha ukweli ufanye nini? Ukate. Ukweli ndio unafaa kukata, si maneno ya mtu wala si maneno ya Mutisya inafaa kukata. Wacha neno la Mungu lililo wazi lifanye nini?
Likate.
Likate. Twende.
I have been shown that why ministers have not more success is they are afraid of hurting feelings,
Unaona, nimeonyeshwa ni kwa nini wahubiri wengi wamekosa kufanikiwa katika mahubiri yao na kugusa mioyo ya watu. Ni kwa nini wanaogopa kugusa hisia za watu. Endelea.
fearful of not being courteous, and they lower the standard of truth
Na wanaamua kushusha ngazi ya nini? Ya ukweli. Endelea.
and conceal, if possible, the peculiarity of our faith.
Wanaamua kufunika hata imani yetu jinsi ilivyo wazi. Endelea.
I saw that God could not make such successful.
Endelea.
The truth must be pointed and the necessity of a decision urged.
Umesikia hiyo point ya kwamba ukweli unafaa kuwekwa straight to the point, unafaa kuwekwa vile ulivyo. Endelea.
And as false shepherds are crying peace and are preaching smooth things,
Wakati wahubiri wa uongo wanalia amani amani na wanahubiri mambo laini laini. Tuende.
the servants of God must cry aloud and spare not,
Watumishi wa Mungu wanafaa kupaza sauti na wasiachilie,
and leave the result with God.
na waachie Mungu matokeo. Kama watachukiwa ni sawa, kama watapendwa ni sawa, lakini waachie matukio nani?
Mungu.
Mungu. Leave the result with God. Sema ukweli jinsi ulivyo, matukio atakayotukia baadaye achia Mungu, Mungu atadili nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa hivyo Mungu angependa na ili kwamba neno lake lilo wazi lishikwe jinsi lilivyo.
Amina.
Shida wako wapumbavu, shida ni moyo, maana ndani ya moyo wa mwanadamu iko na upumbavu, na upumbavu ndio unafanya watu wengi wasishike neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza, maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna nani?
Mungu.
Hakuna Mungu. Hata Zaburi 53:1. Kwa hivyo watu ambao wanakataa Mungu na kumkana Mungu, upumbavu uko ndani ya mioyo yao, wanahitaji tiba. Sasa hii tiba ni nini? Ili tumalize, nipe kitabu cha Yakobo, msomaji.
Yakobo ngapi?
Nipe Yakobo 4 mstari wa 8. Kwa hivyo kama Mungu amesema tusishuke nywele, mami unakubali tu, unasema Mungu ni wewe ulisema hivi Yesu, sitashuka. Kwa nini? Nataka kuhesabiwa kuwa miongoni mwa wanawake wenye hekima wanaosikia la Mungu na kulishika. Mungu umesema nivae kwa adabu. Ndiyo, msichana utavaa kwa adabu, maana ni Mungu amesema. Yesu aliyekupenda na akafa msalabani kwa ajili yako ili apate kukuokoa kutoka katika dhambi, utakubali na utii, umwambie Yesu, kwa sababu ya upendo ulionipenda mimi, hata mimi nakupenda na kukutii. Maana hivyo ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba tukimpenda Mungu tutashika amri zake.
Zake.
Yohana 14:15. Haya, twende
Yakobo 4:8 inasema, mkaribieni Mungu
twende. Sasa angalia, ili tufikie mahali pa moyo kupata ndao, maandiko yanasema mkaribieni Mungu
naye atawakaribia ninyi.
naye atatukaribia sisi. Kwa hivyo sisi ndio tunapiga hatua ya kwanza ya kumkaribia Mungu, naye Mungu atafanya nini? Atakaribia sisi. Malizia andiko.
Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi,
Baada ya kumkaribia Mungu, maandiko yanasema takaseni mikono yenu enyi wenye, maana mkono unasimamia kutenda. Twende.
na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Maana moyo unasimamia kutafakari mawazo. Maandiko yanasema na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Mbili.
Uko na nia ya Kristo na bado uko na nia ya ulimwengu. Unajua, by the way, kama kuna watu ambao katika hatari kubwa ni vijana hawa. Unaona hawa? Hawa vijana hawa wako katika hatari kubwa ya kuwa na nia mbili, nia ya Kristo na bado wako na nia ya ulimwengu. Mungu akisema hebu kwanza toka kwa hiyo andiko, enda kitabu cha, alafu nisome mafungu kama matatu hivi alafu nimalize. Nipe katika kitabu ni kile cha Wakorintho wa pili 6, nipe mstari wa 14. Wakorintho wa pili 6:14. Hebu sikia hii andiko vizuri
Inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
na iseme. Maandiko yanasema Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi.
Isivyo sawasawa.
Twende.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kwa hivyo hakuna urafiki kati ya haki na uasi. Twende.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Isipokuwa mtu mmoja nilisikia akisema kuna nuru gizani, lakini nuru ikikuja giza inaondoka. Ukiwa na giza hakuwezi kuwa na nuru. Na hivyo maandiko yanasema kuna urafiki gani kati ya nuru na nini? Na giza.
Giza.
Malizia.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Twende.
Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini?
Ehe. Ehe. Tulia hapo. Kwa hivyo wapendwa, maandiko yanatuonyesha kwamba hatufai kufungiwa nira sawasawa na wale wasioamini. Hivi ina maana ya kwamba kijana, ukitaka kuolewa huwezi kufungiwa nira pamoja na mtu ambaye si wa imani moja na wewe. Haiwezekani kwa mujibu wa maandiko. Ukitaka kuelewa utasoma kwa wakati wako Yoshua 23:13. Na ukiwa na maswali saa 8 tuko hapa. 23:13 kwa neema za Mungu. Kama kuna mtu ako na swali atauliza swali. Sasa nimesema kitabu gani? Yoshua 23 kuanzia 12 mpaka 13. Ya kwamba hatufai kuoana na watu ambao si wa mataifa. Kile kinafanya vijana wetu waende kuoa nje na kuolewa nje ni kwa sababu wako na nia ya Kristo na kusimamia imani ya kweli, na bado wako na nia ya ulimwengu. Ndio maana wanaona hakuna tofauti ya wao na watu wa ulimwengu, wanaona hakuna tofauti. Maandiko yanasema tusifungue nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Na ukiolewa na mtu ambaye sio imani moja na wewe, ama uoe mtu ambaye sio imani moja na wewe, utakiona. Utakiona. Ukienda kusoma hiyo fungu utaona kweli utakiona. Lakini wale ambao walijipata wameamini wakiwa wameolewa na wakiwa wameoana, Mungu anajua, utakiona sana. Lakini kama utafanya hivyo baada ya Mungu kukuonya, nakwambia utakiona. Utajutia maisha yako. Pastor amesema utajutia maisha yako. Kwa hivyo kijana unanisikiza, usifungue nira pamoja na wasioamini. Msomaji, tuliambiwa kwamba takazeni mikono yenu enyi wenye dhambi na mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Nipo. Mbili.
Uko ndani ya kanisa la Mungu na unataka kuvaa kama ulimwengu. Ulimwengu ukikimbizana na fashion, hata unakimbizana nazo. Mungu akisema tule hivi, unaamua hapana, nitakula kama ulimwengu. Sasa mtumishi, ili nimalize, Ezekieli ile fungu letu kuu 36.
Naam.
Tutatakazika kivipi? Ndani ya mioyo na nje. Maana mkono unasimamia kutenda dhambi, nayo moyo unasimamia kufanya uamuzi ama kutafakari. Na hivyo hili mkono ama kutenda kuwe safi, basi ina maana ya kwamba moyo unafaa kuwa safi.
Safi.
Nipe 36:25 kitabu cha Ezekieli.
Inasema, nami nitawanyunyuzia maji safi.
Na iseme Mungu anasema nitawanyunyizia maji. Swali, Mungu akiwa mbinguni ananyunyiza maji kwa njia gani? Ehe, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akiwa mbinguni akiamua kunyunyiza maji duniani, ananyunyiza kwa njia gani? Kwa njia ya mvua. Asante, barikiwe mami. Kwa hivyo Mungu anaponyesha mvua duniani ananyunyiza maji, naye Mungu amesema atatunyunyizia maji safi, nasi tutakuwa safi, nasi tutakuwa safi.
Safi. Nanyi mtakuwa safi.
Ukitaka kuelewa maji inasimamia nini, utasoma kwa wakati wako kitabu cha Isaya 44 mstari wa 3. Unaweza soma pia kitabu cha Yohana natumaini 11
7.
7:37 mpaka 39. Maji inasimamia Roho Mtakatifu. Kwa pamoja. Kwa hiyo Mungu anaposema atatunyunyizia maji safi nasi tutakuwa safi, Mungu anasema atanyunyizia Roho wake Mtakatifu juu yetu. Yaani sijui kwa nini Mungu alifanisha Roho Mtakatifu na mvua ama na maji. Ndio maana tuna mvua inaitwa mvua ya masika na mvua ya vuli. Former rain and the latter rain.
Rain.
Haya, msomaji.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
Mungu anasema ili atutakaze, atatunyunyizia maji safi, na anasema atatutakaza kutokana na uchafu wetu wote
na vinyago vyenu vyote.
na kutokana na vinyango vyetu vyote. Twende
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
soma. Ndiyo. Sasa mami, Mami, Bwana asifiwe. Ibarikiwa. Kumbuka Methali 6:4. Sasa angalia, Mungu anasema nitawanyunyizia maji safi nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote, nitatia roho mpya ndani yenu, nitaondoa moyo wa nini?
Yenu jiwe
Wa jiwe ambao uko tayari kutii Mungu, naye Mungu atatupatia moyo wa nini?
wanyama.
Wa nyama ambao uko tayari kutii. Malizia andiko,
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
twende soma. Tulia. Kwa hiyo hili tushike amri za Mungu zote na hukumu za Mungu zote na sheria za Mungu zote, hata sheria za afya, hata sheria za asili. Basi inahitajika Roho wa Mungu awe ndani yetu. Inahitajika Yesu aondoe moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nini? Wa nyama ambao uko tayari kutii. Yaani dawa iko na Yesu ndiye anasema ataipeana. Anasema tunyunyizia maji safi nasi tutakuwa safi. Tukubali maji yaliyo safi yanayotoka kwa Mungu. Tuombe. Yesu alisema tuombe. Kama mtoto anaweza kuomba baba yake mkate na akampatia na asimpatie mawe, ndivyo ilivyo hata Mungu wa mbinguni alisema, Baba yetu wa mbinguni ako tayari kutupatia zawadi iliyo kuu kabisa na ya maana mbele zake, na ambayo anajua itatusaidia, ambayo ni ya Roho Mtakatifu. Yesu alisema tunahitaji hiyo na tunahitaji kuiombea. In fact maandiko yanasema Zakaria 10 mstari wa kwanza, ombeni Bwana mvua wakati wa masika, naye Bwana ataongezea maji ama atawapatia mvua. Kwa hivyo tunafaa kuomba mvua ya masika tukijua tunaishi wakati wa nini? Wa mvua ya masika. Kwa hivyo kama hujui kwamba tunaishi wakati wa mvua, hufai kuombea mvua. Sasa saa 8 kuja nikuonyeshe, je, tunaishi wakati wa mvua ili tuombee mvua ama tuishi wakati wa mvua? Tuko pamoja? Tunafaa kuomba mvua wakati wa nini? Hata kwa masuala ya kawaida ama masuala ya kiasili. Huwezi kuambia Mungu tubariki na mvua na unajua ni wakati wa kiangazi, si wakati wa mvua. Ni wakati ambao unajua tumeingia wakati wa mvua, ndio unaomba mvua. Na hivyo tunahitaji maji safi kutoka kwa Mungu, na tutakuwa safi, na tutakuwa safi kutoka ndani kwenda hii nje. Waefeso 4 mafungu mawili alafu namaliza. Waefeso 4 msomaji,
Waefeso 4.
nipe 22
4:22 Waefeso.
na iseme,
Aya, inasema hivi Biblia takatifu isiyo na hila.
twende.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani
Mungu anasema muvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa nini? Wa zamani. Twende.
unaoharibika kwa
Na huo utu wa zamani unaharibika kwa kufuata nini?
tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu.
Twende. Na tufanywe wapya katika roho ya nia zetu. Kumbe ni nia zetu zinafanywa kuwa upya, na zinapofanywa kuwa upya, basi tutakuwa na nia ya Kristo.
Upya.
Malizia andiko.
Mkavae utu mpya
Na tunaambiwa tukavae utu upya.
ulioumbwa kwa namna ya Mungu
Kumbe utu upya ambao tunavaa umeumbwa kwa namna ya nani? Ya Mungu. Malizia.
katika haki na utakatifu wa kweli.
Katika haki na utakatifu wa nini? Wa kweli. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kuna utakatifu wa kweli katika haki. Ina maana ya kwamba kuna utakatifu wa uongo kama kuna utakatifu wa kweli. Petro wa kwanza msomaji 1:22.
Petro wa kwanza 1:22 inasema, mkiisha kujitakasa roho zenu
Haya. Mungu anasema mkiisha kujitakaza roho zenu.
kwa kuitii kweli.
Oh, kumbe roho wa Mungu atatuelekeza kutii nini?
Kweli.
Na hivyo tutakapotii kweli za Mungu, kweli ni nini? Neno la Mungu, watakaze kule kweli, neno lako ndiyo kweli.
Kweli.
Yohana 17:17. Zaburi 119 mstari wake ni wa 142, haki yako ni haki ya milele na sheria zako ni kweli. Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo tutamtii Yesu, tutatii sheria zake, tutatii neno lake. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Mungu anataka na ili tuweze kuwa safi kwa njia ya kufanya nini? Ya kutii kweli. Malizia andiko.
Inaendelea ikisema
Ndiyo.
Hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki.
Tulia. Kumbe wakati tutakuwa tumetakaswa nafsi zetu baada ya kunyunyiziwa maji safi kwa njia ya kutii kweli ya Mungu, ina maana ya kwamba baada ya kuwa safi, maandiko yanamaanisha kwamba tutakuwa na upendano wa ndugu kwa ndugu, kwa ndugu. Hatutakuwa na chuki miongoni mwetu, hatutakuwa na chuki hata moja. Soma ile fungu la mwisho namalizia hapo. Wakorintho wa kwanza 6, nipe mstari wake wa 9 alafu teremka mpaka 11. Tunapojiandaa kusimama, Wakorintho wa kwanza 6, nipe mstari wa 9, mstari wa 9 Na mpaka mstari wake ni wa 11.
Naam.
Msomaji.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Mungu anasema wadhalimu watarithi ufalme wa Mungu.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Twende. Sasa vijana sikiza, mwasherati asipotubu na kuachana uasherati na kusafisha ndani ya moyo wake, ataingia ufalme wa mbinguni. Endelea.
wala waabudu sanamu,
Kwa hivyo kama umeifanya uasherati, sitaki kuibatiza. Kama umeifanya uasherati, bado Mungu anakupenda na anataka uachane na uasherati. Utakazwe ndani ya moyo wako uwe safi. Omba maji hayo safi ili yakutakaze, yakusaidia kutii kweli za Mungu, usifanye uasherati tena. Ukumbali ufikie mahali pa kuolewa kabla hujafanya tendo la ndoa. Ufikie mahali pa kuoa kabla hujafanya tendo la ndoa. Malizia msomaji.
wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala witi, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Ndiyo. Twende. Ndiyo. Soma. Ndiyo. Soma. Ndiyo. Endelea.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Maandiko anasema baadhi yetu tulikuwa watu wa namna hiyo. Ndiyo, tulinyang'anya watu sana, tulifanya uzinzi sana, lakini baadhi yetu tulikuwa hivyo, tulifanya uasherati. Baadhi yetu tulikuwa hivyo. Malizia andiko.
lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina
Lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, mlihesabiwa haki katika jina.
la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo ni wangapi wanasema ningependa na ili kwamba ninyunyiziwe maji safi ili niweze kuwa safi kama vile Bwana anavyotaka? Kama ni mapenzi yako, nione kwa ishara ya mkono. Unasema mimi nataka hiyo maji safi na ili nipate kuwa safi, maana Mungu ameahidi na ahadi zake ni za kweli na ni amina. Kama bado sijakuwa safi, nahitaji hiyo maji safi. Na kama unataka hiyo maji safi kama mimi, si usimame, si usimame, si usimame. Tunaimba wimbo 118. Wimbo wa kwanza ulituuliza swali, je, wamwendea Yesu kwa kusafiwa? Wamwandama daima mkombozi? Lakini wimbo 118 unatuonyesha jinsi tumepotoka na jinsi tunafaa kumrudia Mungu. Tunapoimba wimbo huo, nitaita wito mara mbili. Choristers kwa haraka. Nitaita wimbo mara mbili. Nitaita wito mara mbili. Wito wa kwanza, kama ni kijana na uko hapa na unajua ya kwamba uko na uhusiano ambao hufai, ulikusudia mpaka kuunganishwa na mtu ambaye sio imani hii, na unajua hivyo ndani ya moyo wako ukimwogopa Mungu, hapa mbele tuombe. Unasema uko na uhusiano na mtu ambaye si wa imani hii ya kikanisa hii, njoo tuombe pamoja. Nataka kuombea. Mwaibishe Kristo, mwaibishe Kristo ukitaka kuaibisha shetani mwaibishe. Ukitaka kuaibisha shetani piga hatua hapa mbele, useme Mungu najitoa kwako ya kwamba mimi nimekuwa na uhusiano ambao hufai, nimekuwa na urafiki wa kutaka ndoa na mtu ambaye sio imani hii. Kama hiyo unasema Mungu nataka kujitoa kwako leo, kanyanga hapa mbele, tunaomba. Ya pili, kama kuna mtu ndani ya kanisa la Mungu hujabatizwa na ungependa kubatizwa ndani ya kanisa hili, njoo tuombe pamoja. Naweza piga hatua tuombe. Hujabatizwa, ungependa kubatizwa, njoo tuombe. Wale wa kubatizwa wakuja hapa. Na yule ambaye anasikia kuna mahali nirudi nyuma tena sana, nilibatizwa sikuelewa kwa nini nilibatizwa, lakini ningependa kurudi kwa Mungu tena, nianze upya na Mungu, pia piga hatua. Kwa hivyo hiyo wito ambao nimeitana, tafadhali tunapiga hatua tukikuja. Ni Nimeitana wito mara tatu. Kwa hivyo wito ambao umesikia wako unakuja. Kama ni uhusiano mbaya, njoo nitakuombea. Kama ungependa kubatizwa, hujabatizwa ndani ya kanisa la Mungu, njoo. Na kama kuna mahali unasikia umerudi nyuma sana, unahitaji kufanya agano upya na Mungu, njoo. Unaweza anza upya tena na Mungu, maana unajua ni wapi uliteleza. Mungu anakujua na kufahamu. Njoo tuombe pamoja. Ukiamua kudanganya Mungu pia unaweza kumdanganya, maana anajua moyo wako. Kama uko na uhusiano na msichana ambaye si wa kanisa, njoo tuombe. Kama uko na uhusiano na kijana, wewe ni msichana uko na uhusiano na kijana ambaye si wa kanisa, njoo. Njoo. Mungu anasoma moyo wako, anaelewa jinsi, na utakaponiona nitakueleza jinsi gani unafaa kwenda kumwambia yule, na ili usimuumize ndani ya moyo wake unapotaka kuachana na yeye. Njoo tuombe. Sawa, wimbo.
Nilipotoka kabisa. Three go. Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Nahuzunika sana, sasa narudi, kwenye uchungu na chuki, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Nimechoka maovuni, sasa narudi, pendo lako lanivuta, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Ndilo tumaini langu, sasa narudi, Yesu alinifilia, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Damu yake yanitosha, sasa narudi, unioshe kenye kenye, Bwana narudi, narudi nyumbani, daima kwako, kwa
Na hivyo tumwendee Yesu, tuombe baraka hiyo ya kutuosha kwake, na atatuosha. Nitapea kipaza sauti pastor, atatuongoza kwa ombi. Wale ambao wanasema ndani ya mioyo yao, kuna mahali nimelemewa katika maisha haya, ningependa neema yako initoshe, changamoto ninazopitia naomba unisaidie. Nimelemewa na dhambi fulani, ningependa unisaidie. Changamoto za maisha hapa na pale zimenilemea, naomba msaada wako. Kama uko na jambo kama hilo, kwa ishara mkono tunapoomba, nione kwa ishara mkono nasema kuna changamoto unazopitia, ungependa Mungu aingilie kati, iwe ni ya ugonjwa, iwe ni ya kifamilia, iwe hata ni ya ndugu yako, dada yako ambaye amelemewa na mambo fulani. Inaweza kuwa ni mambo kama ulevi, na ungependa kwa kweli asaidike na Mungu amsaidie hata kuamini ujumbe wa kweli. Ishara mkono tunapoomba. Asante Pastor, tuombee hao na pia utuombee hawa ambao wamejitoa kwa Mungu. Wengine wako na uchumba mbaya, wengine wanataka kubatizwa.